Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Au kwamba hii ni timu ya uinjilisti nyumba kwa nyumba tulioko mahali hapa. Sisi ni timu ya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kitu ambacho nikukumbushe kwamba hii ni timu ya uinjilisti, tunaendelea na uinjilisti, ndio maana tumefika mahali hapa kwa sababu ya uinjilisti. Mama, Mungu anakuhitaji wewe na familia yako wakati kama huu. Ila ushuhuda wangu nikisema nitoe ushuhuda ambaye Mungu amenitendea, amenitendea mambo mengi sana katika maisha yangu. Nimeishi maisha ya kuteseka kwa muda mwingi pasipo kumjua Mungu. Ila lakini nilipogundua yupo mtu anayeweza katika maisha yangu, niliamua kumfata Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maana ni mwanaume kati ya wanaume wote ambao mimi
Ulipomgusa Yesu, Mungu akapata uponyaji. Na mimi mtumishi wako, kutokana na mamlaka yako, nimemgusa baba huyu Yesu. Mungu wa majeshi, uponyaji wako dhihirike juu ya baba huyu. Sehemu yote alikosea Baba msamehe, sehemu yote alienda kinyume na mapenzi yako msamehe. Kama Baba Mungu maradhi yametoka kwenye mikono Baba Mungu, mkono mbaya Baba, nayarudisha katika jina la Yesu, nayarudisha kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo hai, nayarudisha kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba, haya mateso mtoe katika mateso haya, mtoe katika mateso Yesu.
Mano
Inawaka moto.
inawaka moto. Alafu tangia sijala kitu, nasikia kitu alafu nasikia kama kitu kinanichoma hapa hapa
Ile kuchoma.
Kinanichoma kwenye ubavu.
Mungu anakuhitaji, Mungu anakutafuta.
Tukifanya huduma ya uinjilisti nyumba kwa nyumba.
Acha mambo, mizigo yako yote, mtafute Bwana na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu atasimama na wewe, na Mungu atatenda na wewe, na Mungu atatembea na wewe kwa jina la Yesu.
Kikosi hicho unachokiona ni kikosi kinachoifanya huduma ya uinjilisti nyumba kwa nyumba.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, simama na Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amina.
Amin.
Amina,
Usihuzunike. Anayekulinda ni Yesu, anayekuamsha ni Yesu, anayekuanza mambo yote ni ya Yesu. Kwa hiyo mtangulize Yesu, halafu mambo mengine atafuata baadaye. Lakini jambo la msingi, simama na Mungu. Habakuki 2 nasema nitasimama katika zamu yangu, zamu yangu. Kwa hiyo zamu yako simama. Amina.
Amin.
amina,
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
amina.
Sasa nikutumikie na pumzi yangu yote.
Nikujue, nikutumikie na pumzi yangu yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza, Yesu amekiri kwa kinywa chake. Baba Mungu, tunamsogeza mikononi mwako. Baba, unasema nendeni mkabadilishe wengine wakao wanafunzi wa Yesu. Baba Mungu, tumehubiri habari zako. Baba Mungu, wazingire na utukufu wako, mkomboe. Anapoanza safari upya, tembea naye Mungu Yesu. Mitego yote ambayo zinawekwa Baba Mungu aje kanisani, piga, sambaratisha kwa jina lako, ufalme wako utawale. Valisha vazi ya Kristo Yesu, wewe mkombozi, mtoe katika utumwa, mtoe katika utumwa aliyevalishwa, weke katika utumwa ya Kristo, ili siku moja Mungu arithi ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina,
Amen.
amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Shukrani sana, asante sana.
Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu na Mwokozi, tulikuwa katika dari hii Yesu, tulikuwa tunasema na watumishi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.